Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, uhabari gani mwanamichezo mwenzangu, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana hapa kuzitazama zile za kimichezo zilizokwenda kwa hapa ni katika siku ya leo, lakini kama ilivyokuwa kawaida yetu kukupasha taarifa za kimichezo kila siku kila wakati mara punde zinapokuwa zina happen na zinapokuwa zinatokea. Si kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakupasha taarifa hizi za kimichezo ili mwanamichezo mwenzangu uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania. Bana, kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetupata katika meza yetu ya matangazo ikitokea katika klabu ya Young Africans ambako kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ambaye amesajiliwa msimu huu wa uhamisho wa dirisha kubwa la usajili Lassine Kouma ameibua gumzo mtandaoni. Watu wamekuwa wakizungumza sana juu ya kile alichofunguka katika siku ya leo. Ni nini alichokizungumza? Huenda ikawa ni moja kati ya sababu kubwa kutofanya vizuri katika klabu hiyo ya Young Africans. Nini alichokizungumza? Twende sawa, tuitazame taarifa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuelewe ni nini kinachokwenda kutokea. Lakini kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikwambie tu kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi ambazo tunakuletea hapa katika TV yako pendwa ya HNT Media. Ili sasa usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia mara baada ya kusubscribe alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo iruhusu. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia utazitazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo katika comment section, tuandikie ni nini unachokizungumzia juu ya Lassine Kouma, juu ya kile ambacho amekizungumza na amefunguka makubwa sana kuhusiana na anayopitia katika klabu ya Young Africans. Twende sambamba ili tuweze kuitazama taarifa hii ambayo imekuwa kubwa na watu wamekuwa wakizungumzia sana juu ya kile alichokizungumza na alichofunguka Lassine Kouma, kiungo mpya wa klabu ya Young Sports. Lassine Kouma ameibua gumzo baada ya kufunguka makubwa, ingawa amepewa jezi namba 8, lakini moyoni mwake alitamani kubeba jezi namba 18 ambayo aliita jezi yake ya bahati. Kouma ambaye amejiunga na klabu ya wananchi Young Africans msimu huu amesema namba hiyo amekuwa akiitumia mara kwa mara katika vilabu vyote ambavyo amepita, na mara nyingi imekuwa ni jezi ambayo ikimpa mafanikio mengi makubwa ambayo alitamani pia kuyapata katika klabu ya Young Africans akiwa amevalia jezi namba 18. Na amesema hapa Yanga nimepewa jezi namba 8, napenda, lakini kiukweli mimi huwa naona namba 18 kama ni namba yangu ya bahati, na kwa mara nyingi ninapokuwa nimevaa namba 18 huwa najisikia nguvu na najua kitu kikubwa kinakuja, alisema Kouma. Licha ya kauli hiyo, amesisitiza kuwa ataendelea kuwa na morali na atafanya na naamini atafanya makubwa akiwa na jezi hiyo namba 8. Bana, kama tunavyojua kwamba Lassine Kouma ni mchezaji ambaye kimsingi amesajiliwa mbadala ya Khalid Aucho, na Khalid Aucho alikuwa akivaa jezi namba 8 katika klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo ili kuenzi makubwa aliyoyafanya Khalid Aucho, wakaamua Lassine Kouma kumpa jezi hii namba 8 licha ya kwamba alikuwa akivaa jezi namba 18. Sehemu zote alizopita tumeona pia na mara nyingi katika timu ya taifa akivaa jezi namba 18, na hii ilishakuja kuwakuta wachezaji kadha wa kadha ambao wamepita katika klabu hiyo ya Young Africans na ambao wamesajiliwa katika klabu hiyo ya Young Africans, licha ya kwamba wanataka jezi za namba ambazo tayari ziko na watu hapo katika klabu ya Young Africans. Tukikumbuka kwa Clatous Chota Chama alikuwa akivaa jezi namba 17 toka akiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na katika klabu zote alizopita amevaa jezi hiyo hiyo namba 17. Tumeona pia alivyoenda RS Berkane pia alivaa jezi hiyo namba 18 baada ya kutoka Simba, namba 17 baada ya kutoka Simba, lakini alivyorejea tena Simba kaendelea kuvaa jezi hiyo hiyo namba 17. Lakini pia alivyosajiliwa na Young Africans nao pia Walimwamini na kumpa jezi hiyo namba 17, licha ya kwamba Faridi Musa ndo alikuwa akitumia namba hiyo namba 17, lakini badala yake alianza kutumia namba 12 na jezi namba 17 akapewa Clatous Chota Chama. Lakini tumeona pia kwa upande wa Zimbwe Junior ambaye akivaa jezi namba 15 na icon yake ikisomeka kama Zimbwe Junior 15, hata TV yake M 15. Hiyo pia ni icon ya mchezaji huyo na hiyo imekuwa ni namba ambayo akiitumia katika jezi zake zote, iwe timu ya taifa ama katika vilabu ambavyo amepita. Kwa hiyo tunaona kwamba katika klabu ya Young Africans jezi namba 15 inatumiwa na Kibwana Shomari ambaye pia huenda akamwachia na kuchagua jezi namba nyingine. Lakini kwa upande wa Lassine Kouma alitamani kupata namba 18 licha ya kwamba wao walimpa jezi hiyo kwa heshima ya Khalid Aucho ambaye amefanya makubwa katika klabu hiyo ya Young Africans, na alinukuliwa Alfati Haji ambaye pia ni makamu wa rais katika klabu hiyo ya Young Africans akizungumzia juu ya jambo hili ambalo linaendelea kuteke headline sana katika mitandao ya kijamii, na watu wamekuwa pia wakizungumzia kwamba wangeweza kumwamini wakampa jezi hiyo namba 18, huenda angeweza kufanya makubwa zaidi ya yale aliyofanya. Ikumbuke kwamba Lassine Kouma ameonekana akicheza katika dakika 45 akiwa katika mechi ya kirafiki Lion Sports walivyokuwa wamewakaribisha Young Africans, licha ya kwamba watu hawakuelewa sana kiwango chake ama hawakuelewa sana ufundi wake, lakini ni moja kati ya mchezaji ambaye ameimbwa sana na wachambuzi wa masuala ya soka hapa Tanzania ambao walikuwa wakimnadi na kumsifia juu ya kila ambacho anacho na ambacho atakionyesha katika klabu hiyo ya Young Africans. Licha kwamba Alfat Haji, makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, aliweza kuzungumza kwamba wachezaji hawa wanavyowaona katika viwanja vya mazoezi na kilichotolewa walichokionyesha katika mechi hiyo ya Lion Sports, mechi ya kirafiki, alisema kwamba hakijaonekana hata robo ya kile wanachokionyesha katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ni moja kati ya sifa ambayo aliweza kuitoa Alfat Haji juu ya Lassine Kouma, na akiamini kwamba atafanya makubwa katika mechi zijazo. Ikumbuke katika mechi ya kwanza ya ufunguzi Young Africans atakutana na mahasini wao wa karibu Simba Sports Club, ambapo watakutana katika mchezo wa ngao ya jamii, licha ya kwamba kulikuwepo na michezo ambayo imekatwa kutokana na ratiba kuwa ngumu ama ratiba kutokuwa rafiki. Kwa hiyo Young Africans watashuka dimbani kuwavaa Simba Sports Club na itakuwa ni mechi moja ya ufunguzi ambayo itafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 16, ambapo itakuwa ni ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Kwa hapa Young Africans atashuka dimbani kuwavaa Simba Sports Club ambao wao wamekita kambi yao katika nchi ya Egypt katika mji wa Ismailia, ambako tumeona pia Simba Sports Club anaendelea kujizatiti na kushusha mashina ambazo amekuwa akizitangaza siku hadi siku. Na Simba Sports Club tayari wameshakwisha kutangaza siku ya Simba Day ambayo itafanyika siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, siku ambayo Simba Sports Club watakuwa na siku yao na itakuwa ni siku ya Simba Day. Burudani na wachezaji wengi ambao wamesajiliwa katika klabu hiyo tutaweza kuwaona na makubwa ambayo wanayafanya. Bana, hii hapa ilikuwa ni moja kati ya taarifa ambayo imetupata katika meza yetu ya matangazo, na sisi tukasema tukuletee hapa. Cha kukusihi kwa wakati mwingine tena, endelea kufuatilia update zetu ili uweze kupata taarifa zetu tunazokuwa tunakuletea kila siku kila wakati. Cha kufanya wewe kama huja subscribe basi fanya kama una subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini comment yako ni ya muhimu sana. Drop comment yako hapo katika comment section, alafu sisi tutakuja kupita nayo katika wakati wa kusoma comment. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram ambapo utatupata kwa jina la HNT_media_tz. Hapo utaweza kupata taarifa zetu, lakini pia TikTok